Habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 4 za asubuhi tulipokea taarifa ya vifo vya watu wawili ambao ni Jennifer Kishosha mwenye umri wa miaka 27 na Godfrey Emmanuel mwenye umri wa miezi 6 ambao walifariki dunia wakiwa wanapatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Buzuruga wilaya ya Ilemela baada ya kula chakula ambacho kinasadikiwa kuwa na sumu. Ni kwamba siku ya tarehe 24 mwezi wa 12 majira ya saa 2 za usiku huko wilaya ya Ilemela katika mtaa wa Chabakima, dada mmoja ambaye anaitwa Jamila Rajab ambaye ana umri wa miaka 25 ambaye ni mkulima mkazi wa kijiji hicho hicho cha Chabakima alikuwa na familia yake ya watu 7. Kati ya watu 7 wapo hao marehemu ambao nimewataja hapo mwanzo. Alikwenda sokoni akanunua unga na samaki aina ya furu na kuanza maandalizi ya kile chakula ambacho ilikuwa ni chakula kwa ajili ya kuliwa na hiyo familia yake, yani familia ya watu 7. Sasa baada ya kuandaa kile chakula kilitengwa na ile familia walianza kula. Mara baada ya kula kile chakula walianza kujisikia vibaya na hatimaye wote wakakimbizwa katika hospitali ya Buzuruga kwa ajili ya kupata matibabu. Kati ya hao waliopelekwa kwa ajili ya matibabu, huyu Jennifer Kishosha ambaye umri wake ni miaka 27 na ni mkulima, na Godfrey Emmanuel mtoto mwenye umri wa miezi 6. Hawa walipata maumivu makali ya tumbo na kutapika, kisha walipoteza maisha. Hao wengine waliobaki watano ambao ni familia moja wameendelea kupata matibabu na hali zao zinaendelea vizuri, wao wamenusurika. Sasa kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi tulianza uchunguzi kwa kuchukua ule unga ambao walikuwa wamenunua kule sokoni uliokuwa umebaki, lakini pia tulichukua dagaa waliokuwa wamebaki kama mboga na ukoka kwenye ile sufuria kwa ajili ya kufanyia uchunguzi wa kina kubaini huo unga ulikuwa na kitu gani ambacho kimewaletea madhara. Lakini sambamba na hilo, ile miili ya marehemu itafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu ikiwa ni pamoja na kukusanya yale matapishi ambayo walikuwa wanatapika kwa ajili ya uchunguzi wa kina kubaini sumu iliyokuwa kwenye kile chakula ni sumu aina gani na pengine ilitoka wapi. Lakini mpaka sasa hakuna mtu yote ambaye tumemshikilia kuhusiana na hilo tukio, kwa sababu hatujapata taarifa yote ya mashaka kuonyesha kwamba pengine kuna mtu ambaye anahusika na hiyo kuweka kitendo cha kuweka sumu kwenye kile chakula. Kwa hiyo uchunguzi wa kina unaendelea kufanywa na jeshi la polisi, lakini pia tukishirikiana na vyombo vingine. Lakini katika tukio lingine ni kwamba mnamo tarehe 27 mwaka huu mwezi wa 12 majira ya saa 12 za jioni katika kijiji cha Mwangika. Mwangika iko kata ya Mwabemba, tarafa ya Ngula, wilayani Kwimba, kuripotiwa tukio la mtoto mwenye umri wa miaka 3 ambaye anaitwa Emmanuel Michael kushambuliwa na kuliwa na fisi. Na wakati anafanyiwa tukio alikuwa amekwenda kuogeshwa mtoni na dada yake. Yaani yule binti alienda kuogeshwa na dada yake, ndipo tukio hilo baya likamkuta la kushambuliwa na fisi. Ni kwamba dada wa Emmanuel Michael aitwaye Mary Michael ambaye ana umri wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Mwangika, alikwenda mtoni kwa ajili ya kuogesha wadogo zake watano, akiwepo na huyu ambaye alichukuliwa na fisi. Ndipo ghafla alitokea fisi mkubwa na kuanza kufanya shambulizi kwa yule mtoto mdogo aitwaye Emmanuel Michael.
Jitihada za huyo binti kutaka kuwaokoa wadogo zake zilishindikana, kwani huyo fisi alikuwa na nguvu nyingi, kwa hiyo aliwazidi nguvu, akabaki ameng'ang'ania mkono wa yule mtoto Emmanuel Michael, mkono wake wa kulia, huku akimvuta na kufanikiwa kutoweka naye kule porini. Wanakijiji walikusanyika na kisha taarifa zikapelekwa kituo cha polisi wilaya ya Kwimba, na jitihada sasa zinafanyika za kina tukiwashirikisha na watu wa idara ya wanyamapori kwa ajili ya kumsaka huyo fisi. Tunashirikiana na idara ya wanyamapori na jitihada za kumsaka fisi huyo zinaendelea kuhakikisha kwamba anadhibitiwa ili asiendelee kuleta madhara kwa wananchi katika eneo hilo na maeneo mengine. Mpaka sasa wameendelea kupata mabaki ya mwili wa yule mtoto, lakini yule fisi mpaka sasa hivi hawajaweza kumpata ili waweze kumuua. Jeshi la polisi tunatoa tahadhari kwa wananchi wanaokaa maeneo hayo na maeneo mengine ambayo yako karibu na mapori na vichaka kuchukua tahadhari za kutosha, hasa katika kipindi hiki ambacho kuna mvua nyingi, kuwaangalia watoto wawe katika uangalizi wa watu wazima muda wote. Kama haipo sababu ya mtoto kwenda kuogelea au kuoga maji ya mtoni, basi ni bora akaogea nyumbani kwa ajili ya kuepuka matukio kama hayo. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi tumekwisha toa taarifa kwa wenzetu wa idara ya wanyamapori ili kumsaka huyo fisi na kuwasaka fisi wengine wanaohatarisha maisha ya watu waweze kukamatwa na hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa hiyo hayo ndio matukio ambayo nimeona inafaa tuweze kuwapa, lakini jeshi la polisi tunaendelea na mipango mikakati mbalimbali kwa ajili ya kumaliza mwaka 2022 kwenda 2023. Asante.